Wana huduma hiyo, tunashirikiana kwa pamoja toka sehemu mbalimbali kwa ajili ya huduma ambazo tunazo. Taratibu wetu wa kukaa vile mlivyokaa mfanye vizuri, viti vya mbele mistari miwili inaachwa wazi kwa ajili ya viongozi. Kwa hiyo usikae huko mbele usije ukasumbuliwa baadaye. Na niombe kama kuna wapiga vyombo wapo hapa, vyombo viko hapa sasa. Tuwasiliane haraka, muda wetu ushasonga sana na ili tuweze kuanza. Vyombo wakati vingine vinasetiwa vinawashwa, naomba wapiga vyombo wakae pale. Na watu wa sifa naomba mpite jukwani tayari kwa ajili ya kuanza kipindi chetu kwa asubuhi ya leo. Watu wa sifa, karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Naomba wote tulioko nje tuweze kuingia ndani. Popote unapoisikia sauti hii, na kuomba uingie kanisani. Wakurugenzi wetu wameshafika na muda sio mrefu tutakwenda kuanza. Naomba wote tuingie ndani, lakini niombe viongozi wa kwaya wakishirikiana na viongozi wa majimbo, hakikisheni wanakwaya wenu mliokuja nao wanakaa kanisani na wanajifunza. Amina. Kiongozi wa kwaya usikae ndani alafu wanakwaya wako hawapo alafu unarizika. Hapana. Mmetumia gharama kubwa kufika mahali hapa, mmeacha mambo mengi mazuri, basi tulia ujifunze. Kwa hiyo niombe wote walioko nje waingie ndani. Kama unanisikia basi nakuomba uweze kuingia kanisani tafadhali.
Amen. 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 Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Hawa mlioko nje naomba muingie kanisani tafadhali. Kama unanisikia ingia kanisani. Na wale ambao hawajajisajili naomba mfike meza ya usajili ili uweze kupata kitambulisho. Kwaya ambazo hamjafanya usajili naomba mfike meza ya mapokezi muweze kufanyiwa usajili. Lakini wewe unaisikia sauti hii naomba uingie kanisani tafadhali. Ingia kanisani, mtumishi wa Mungu. Kila kwaya hakikisha unapoingia kanisani, ingia umevaa lebo, simama umevaa lebo. Zingatia hilo. Na kama idadi ya wanakwaya watakaosimama mbele kuimba itatofautiana na huku, tutachukua hatua. Kwa hiyo niwaombe wote mwingie kanisani na uwe una lebo. Siku viongozi naomba mje meza ya mapokezi kuchukua lebo. Kwaya zilizofika usiku tunaomba mfike meza ya mapokezi mchukue lebo. Kila mwanakwaya ahakikishe amevaa lebo, vaa lebo. Nasikitika kusema kuna watu bado wako nje tunawaona. Tunaomba muingie ndani, ingieni ndani tafadhali.
Nafsi yangu
Wana praise naomba mwanze sifa.
Praise, praise, mwanze sifa kwa ufupi. Wakurugenzi tutasimamisha sifa.
Yaona kiu
Yes. Haleluya. Tusimame wote.
kama ayara atafutavyo maji ya
Tusimame wote mahali mlipo, simama. Kama yupo mtu ambaye amekaa muamshe au amesinzia,
Bwana, nafsi yangu ya kutamani,
tunapokwenda kumwabudu Mungu, tunatamani tumwabudu Mungu katika roho na kweli.
nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama ayara atafutavyo maji ya mto. Bwana, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu,
Nafsi yangu yakutamani,
roho yangu
roho yangu yaona kiu,
kama ayara,
kama ayara atafutavyo maji ya mto.
Bwana,
Bwana, nafsi yangu yakutamani,
nafsi yangu, nafsi yangu,
nafsi yangu yakutamani,
nafsi yangu, roho yangu
roho yangu
yaona kiu kama ayara,
kama ayara atafutavyo maji ya mto.
kama ayara, ye Baba,
Bwana, nafsi yangu yakutamani,
nafsi yangu, ye nafsi yangu, nafsi yangu
nafsi yangu
Zaidi yako hakuna mwingine. Asubuhi ya leo mahali hapa tunakupa sifa na utukufu. E Bwana majeshi, mfalme wetu, karibu mahali hapa tena, tuanze nasi, anza nasi Bwana siku ya leo na ibada hii, mfalme wa mbingu na nchi, vipindi vyote naviweka mikononi mwako. Roho wako Mtakatifu akae katikati yetu, simamizi wako tunahitaji zaidi wakati huu Bwana, tujaze na Roho wako Mtakatifu, tujaze na nguvu yako Bwana wakati huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Bwana iwe juu yetu, ifunike kusanyiko hili na ratiba zote mikononi mwako, katika jina la Yesu Kristo. Tuanze na wewe Bwana, anza nasi mfalme, katika jina lako takatifu tumeomba tukijiachia mikononi mwako, tukijua wewe ndiye Bwana wetu na ndiye Mwokozi wetu. Tumeomba na kushukuru, amen. Tunaenda kumsifu Mungu.
Katikati ya miungu. Haleluya! Yeah. Mikono juu kwa Yesu.
Kia kule nyuma, twende. Twende. Tunaenda kuliita jina la Yesu sasa. Haleluya. Haleluya. Twende namna yote, twende. Tumuite, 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 tumuite. Nani? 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 Tumuite, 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 tumuite. Nani? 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 Haleluya, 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 haleluya.
Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Oh, katikati ya mabwana hakuna Bwana kama wewe. Oh, Bwana kama wewe. Eh, Bwana kama wewe. Oh, Bwana kama wewe. Eh, Bwana kama wewe. Eh, Baba. Oh, Baba. Oh, Baba. Eh, Baba. Twende sebene, twende sebene, twende sebene. Haleluya. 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 Twende wote. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Sasa ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Twende. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Sasa ndugu yangu furahi,
Hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Siku ya furaha ni leo, wakati wa kucheza ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Imba utukufu,
Utukufu
apewe, apewe Bwana Yesu atukuzwe.
Asifiwe Bwana Yesu.
Imba utukufu,
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana.
Ongeza makofi. Amen, amen.
Amen.
Yes.
Yesu, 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 Yesu.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Asante. Amina. Asante sana. Amen. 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 Naomba hivi viti vya hapa mbele, viti vya hapa mbele wakae wapiga vyombo. Hizi laini mbili za hapo mbele, wakae wapiga vyombo. Na laini zingine hizi mbili ziache kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Kama wewe sio kiongozi, anza kukaa kwa line, kuanzia line ya tatu. Alafu hizi line zingine zina maelekezo. Kwa na sehemu hii hapa watakao wapiga vyombo, na ninaomba wapiga vyombo msiende mbali. Wapiga vyombo wote ambao wamejisajili kwenye daftari mkae hapa, mnapohitajika iwe ni rahisi kuwapata. Kama umejisajili kwenye daftari la wapiga vyombo, ukae kwenye viti hivi hapa na viti vingine vitaongezwa. Kuna mtu amedondosha simu na hela, njoo uchukue hapa. Maiki ya madhabahuni tunaiomba.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya.
Haleluya tena. Sasa tunaomba tukae vizuri. Mnapokaa kwenye viti basi kaa vizuri, kwa sababu tunataka tujue, je, tunazidi ili tutafute hema hapo nje tujenge? Kama hakuna sababu tunatosheleza humu ndani, hakuna sababu. Lakini tunaomba tukae tukijua, tukiona tunajaa basi tufanye utaratibu mwingine, tunapiga hema pale nje. Bwana Yesu apewe sifa. Zote ni baraka. Kuski! Kuski! Ndio. Haleluya. Asante sana. Mungu akubariki. Basi ukae. Ninajua sasa mmeamshwa salama. Niwapongeze sana ndugu zetu wale ambao wamefika usiku na wengine wamefika alfajiri kabisa. Tunashukuru kwa zote ambao ndio mmeingia usiku, wale ambao hatukuwepo jana. Tunawakaribisha. Bwana Yesu apewe sifa. Tunawakaribisha wote. Sasa naomba tukae mkao wa ibada yetu ya uimbaji. Leo tutakuwa na ufunguzi wa kongamano letu saa 4. Sasa mkurugenzi ameona kabla ya ile saa 4, kwa sababu jana tuliimba kwaya kama 8, tuongeze zingine kabla ya mgeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Akifika mgeni wetu rasmi, akimaliza tunaendelea, tumalize ile ngwe ya kwanza, tunaanza ngwe ya pili. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri sana ujifunze. Kiongozi wetu anapofundisha hapa mbele, basi wewe uliye kule nyuma na wewe unaendelea kujifunza. Usifanye kosa lile lile ili tukimbizane, kwa sababu mwaka huu naona Mungu ameleta neema ya baraka kubwa kuwa watu wengi ama kwaya nyingi, si ndio wateule wa Bwana? Kwa hiyo niombe tu kwamba unapofika hapa uwe msikivu. Lakini jana nilizungumza nikasema muangalie sana kiongozi. Yaani aliye mbele yako anayekufundisha, huyo ndio mwenye kumwangalia. Usipeleke macho mbali sana, angalia kwamba labda kutakuwa na ishara yoyote, unapiga macho kidogo, hasa wale masoro wanaosoro kule mbele na wapigaji wa vyombo huku, wanamuziki. Ninyi mnatakiwa kuwa makini, kwa sababu wakati mwingine tunaonyesha kwamba shusha vyombo. Kwa hiyo sio mpaka tupande tuje kule, na wewe hapo naye soro, sio kwamba mpaka tukwambie hapana. Yaani wakati mwingine ishara tunakuonyesha tu kwamba pale fanya hivi. Nawaambia hapo sasa, kwa mfano sasa pamesha bana. Kwa maana kwamba huwezi kushuka pale. Na unapokuwa hapo naonekana kwa wewe, kwa watu wote. Tunapokupandisha upande hapa uonekane wakuone wote kule. Unaposhuka chini manake wale hawakuoni. Haleluya. Kwa hiyo ishara ni za muhimu sana kutoka kwa kiongozi wako. Yeye ndiye amekuja kusimamia hapa. Manake anapokuonyesha ishara unapasa kuwa makini. Lakini amekwambia jana akasema waimbaji wote tumieni sana mkono wa kushoto unaposhika kama unaimba. Tumieni mkono huu, sio huu. Sasa ukishika huu unashindwa kutolea vitendo. Shika mkono wa kushoto ili uwe na uhuru wa kufanya kile ambacho unaweza kukifanya. Mnatuelewa? Kwa tunapowaelekeza vitu kama hivi, mnakwenda kuvitumia mpaka nyumbani. Sasa ni moja ya mafunzo. Kwa hiyo kiongozi anapofundisha mmoja, basi anafundisha wote. Sio kwamba anamfundisha tu akitoka yule basi. Anapofundisha huyu, anafundisha kundi lote. Mnanielewa vizuri? Mungu wa mbinguni awabariki. Sasa sisi tunaanza na kwaya zile ambazo hazikuimba jana, zile kama zitaimba, hata kama zitafika 8 tena, tuone kiongozi wetu anapokuja tunasimamisha, kisha maliza tunaendelea. Bwana wa mbingu na nchi akubariki sana. Naomba usijisikie vibaya unapoona umechelewa, unasema mbona mimi sijaimba jana nini? Hakuna atakayeimba nyimbo mbili wakati mwingine hajaimba bado. Wote tunaimba. Kama tutaimba nyimbo mbili mbili, nyimbo tatu tatu, wote tutaimba nyimbo ngapi jamani? Kama tumeanza wimbo wa tatu, basi wote tutaimba wimbo wa tatu wote. Kwa hiyo sijui kasema mbona mimi wameniruka, wameniacha. Tuko makini, hakuna atakayebaki. Na tukimaliza mzunguko wa kwanza lazima tutauliza kuna kwaya ambayo haijaimba. Kwa hiyo wanaoimba hapa leo, walioimba jana hapa usiku, manake leo hawataimba, watatusubiri tumalize mzunguko ule, tuanze mzunguko mwingine. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo ile kuja kusema mwenye mkurugenzi mimi sijaimba, naomba uwe na amani, tuko vizuri.
Tutakutendea vema tu. Umetoka mbali, umekuja, lazima ufanye lile ambalo ulikusudia kulifanya. Lakini utakapokuwa unakuja hapa, mimi nimepewa majina kutoka kule nje. Ada yako kule ndio inayokupa lebo yako. Kwa hiyo mimi kama mko kama lebo, kama kwenye taarifa yangu inaniambia watu 10, nikakuta mko 14, hata kama mmevaa lebo mko 14, mimi naenda kuwakamata wale wa pale ndani nje pale kwamba mmewaingizeje hawa wengine wanne, wametoka wapi? Na mtu ambaye hajavaa lebo amekuja hapa mbele, maana yake atarudishwa, atatolewa, kiongozi ataitwa, kuna nani huyu? Yaani maana uvae lebo yako inayofanana na idadi ile niliyopewa mimi. Maana mimi
Mimi ni
Dar es Salaam kule kwetu, kanda ya mashariki, nyosha mkono juu. Ukonga, jimbo la Ukonga, nyosha mkono juu. Waimbaji jimbo la Ukonga, tunyoshe mkono juu. Mnatakiwa basi nje. Ukonga mnatakiwa nje. Kwaya ya Ukonga, asante.
Asante. Jamani, tupungiane mikono. Asante. Mungu akubariki. Unaweza kukaa.
Amina. Tumeamka vizuri. Lakini ambao mmefika, karibuni kwa jina la Bwana. Na wote nakukaribisha. Hii tunaanza leo, tulianza jana lakini leo ni ufunguzi rasmi. Viongozi wetu maaskofu watatufungulia kongamano letu kama saa 4 hivi. Lakini tuendelee na uimbaji. Sema amen. Sema amina. Zaburi ya 32 mstari wa 11, naomba usome hapa.